Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina Muhammad ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi chetu cha kuijua dunia na ulimwengu na kuitengeneza akhira yako ambayo utaondoka wakati wowote kwenda huko, na uone kama unaishi hapa duniani milele. Kwa hiyo itengeneze dunia yako kana kwamba utaishi milele, na ijenge akhira yako kana kwamba unaondoka. Leo ndugu yangu, tunaendelea na yale masomo yetu ya kupata elimu kwa wale wenye kutafuta elimu, watu wenye kutaka kuijua dunia, hususan vijana, wazee, kina mama, wasichana. Hebu muupige vita sana umaskini. Nimekwisha lia sana na nyinyi nikiwaambia umaskini ni kitu kibaya sana. Umaskini ni kitu kibaya, yani hakuna mtu anayeweza kuujua umaskini kama aliyefukarika. Na kuna hadithi nyingi hata Mtume amesema wahurumieni matajiri waliofukarika. Yani una mali halafu ukafilisika. Na ndio mtindo ambao sisi binadamu tunao. Leo mtu akiona maisha yake ni mazuri, biashara zake zinatembea vizuri, kazi yake anaifanya, anapata marupurupu vizuri, anatukana walimu, anatukana mashehe, anatukana mpaka waganga, hata mapasta anawatukana. Kwamba hawana akili, wale watafutaji ni waongo. Sasa anapofilisika, ya Allah, anaanza kutapatapa. Ndio anaanza sasa kusema ngoja nijitengeneze. Anajikuta kwamba hata akiambiwa kwamba bwana kanunue ubani wa shilingi 500 hana. Huyu unamkuta anadhalilika mpaka anapiga magoti kwa mtaalamu au kwa mwalimu au kwa fundi. Anapiga magoti, anatembea kwa magoti sana, utadhani sio yule aliyekuwa mheshimiwa fulani. Tazama hata viongozi wetu hawa wa kisiasa pamoja na viongozi wetu wa makazi yetu. Mzee akikaa kazini akastaafu, baada ya miaka miwili toka amestaafu, akarudi huku kijijini au mjini, akakuta wenzie waliokuwa amewaacha wana maisha yao, wanaendelea na maisha yao. Huyu mtu amalizi siku mbili, miaka miwili, anakuwa amekufa. Kwa sababu gani? Anakuta lugha zimebadilika, lugha aliyoizoea kule kazini, watu waliokuwa wanaonana nao kila wakati, na alivyokuwa anakuja likizo hakuweza kuonyesha ushirikiano na wale ndugu zake aliowaacha huko, akiwa anajiona yeye ni mataifa makubwa. Sasa ndo anarudi katika yale maisha, atasononeka, atapata ugonjwa unaitwa sonono. Akishapata ugonjwa unaitwa sonono, matokeo yake utazidi kuhifadhi ile moyo wake, unazidi kuhifadhika, mishipa yake ya damu inakuwa kila wakati inapata pressure, ile wanaita nini? Ile blood circulation yake inazunguka kwa kasi sana, zile capillaries zinatanuka, matokeo yake huyu mtu anapoteza uhai. Kwa hiyo hii inategemea sana na wewe maisha yako umeandaa namna gani. Kwa yule mfanyabiashara amezoea anafanya biashara ndani nje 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 ndani, tayari kafilisika, na alikuwa anawatukana hao waganga, alikuwa anatukana mafundi, anatukana mashehe, anatukana na mapasta, anatukana, anasema wale ni waongo, hamna msaada wote wanaweza kukusaidia. Basi wakati anakwenda katika kudhalilika, na anapofika huko inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Yuko tayari hata atembee uchi wa mnyama barabarani watu wamcheke, lakini arudishe ile heshima yake. Wapi, ushachelewa. Fuatilia tu masomo yangu ili uweze kupata namna gani mbadala wa maisha yako. Sasa leo nitakudokezea kiumbe ambaye wengi nimekuwa natamka katika lugha ya Kiarabu anaitwa khadim, katika lugha ya Kiswahili anaitwa mtumishi. Sipendi nikwambie Kihispaniola, sipendi nikwambie Kiingereza, Kijerumani, Kifransa, kinini. Watu wote hawa wanawafahamu hao ni watu gani. Hao mahudamu ambao watu tunawadhamiria hapa sio watumishi wa kibinadamu, ni watumishi wa kijini. Kama mnavyofahamu, hata sisi wanadamu ni ulimwengu, tuko makabila mengi sana. Tuko watu wenye kazi mbali mbali. Kuna mainjinia, kuna wataalamu wa biashara, kuna wanasayansi, kuna madaktari, kuna watu wa namna hii. Katika ule ulimwengu wa kijini nao kuna watu wa namna hii, watu waliosoma. Na mara nyingi mtu aliyesoma anakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo mahudama ni wataalamu wa kijini wenye hofu ya Mungu. Na ndio sababu mtu kitamka kwamba nawatumia watumishi wa kijini, ina maana moja kwa moja ile habari nyingine ya kusema mtafanya nini, mtadhuru mtu, mtafanyaje, ile huwa inakuwa haipo. Kisha na kuonya, kuna watu wanakuja wananiambia, oh, mimi nataka kumfuga jini. Wewe utamfuga jini utaweza? Wewe unataka kumfuga jini, unaweza ukamfuga jini?
Jini hafugwi. We kitu kinatisha namna ile toka wao Mwenyezi Mungu ametuambia, ametuhifadhi tusiwaone. Kwa sababu ukimuona unapata mambo mawili kati ya hili moja. Ima unakufa au unaugua uchizi, kichaa. Utakuwa unaanza kutembea unaliona hili, unaanza kupiga mayowe, unafungwa kamba, unafanya nini katika hali kama hizo. Kwa hiyo ni misukosuko. Ila majini hawa sisi tunawamiliki kama alivyokuwa anawamiliki Nabii Suleimani kwa yale mafundisho na elimu. Ndio sababu anakuambia unapomtumia khudama labda kukuletea kitu, unamtuma, sio kwamba wewe unasema kwamba eti unammiliki. Wewe utammiliki, unajua anakula nini? Wewe unajua jini anakula nini? Kwa hiyo ndugu zangu, hii dhana tuijaribu kuiacha. Unapomtumia khudama unaomba tukawe kama mfanyakazi, yani mtaalamu. Mambo ya tiba, anaweza akawa anakuja na kuelekeza huyu mgonjwa yuko hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huyu mtu binadamu huyu yuko mikosi iko hivi, apate hivi na vile. Huyu ni mtaalamu anayekuelekeza. Kuna ushauri wa kibiashara, unapomuita huyo kudamu anakuja anakueleza, bwana, mtaji unaokwenda nao, kwanza biashara unayofanya sio size yako. Wewe biashara yako ilikuwa inatakiwa biashara ya kukaa mahali na ndani yake kusikosekane mafuta ya taa, kwa sababu mafuta ya taa ndio mali yako inakuja kutokana na mafuta ya taa. Vitu kama hivyo. Kuna wale walimu, unapata hudamu ambaye ni mwalimu anakuelewesha kwamba hapana, kwanza wasome, uwe na saikolojia. Sasa hivi vitu sisi ndio tunatakiwa kuvifahamu, lakini leo unakuwa ni mtihani mkubwa sana. Wazungu wanafanya tafiti za kila aina, halafu wao hawaelezi kienyeji kama ninavyoeleza mimi. Wao wanakuja wanazifanyia mazoezi na experiment, kisha wanaziwekea kitu kinaitwa sealed. Hii sealed ina maana kwamba ni siri. Leo sisi hatuna siri. Unasikia mimi nakupeni elimu hiyo, ukinipigia DM nitakueleza uhalisia ulivyo. Lakini mzungu marufuku, mpaka usome, umpe fedha, ununue vitabu ambavyo vitapapasa papasa vikuchimbii ndani. Kwa hiyo huyu ndio khudam, huyu ndio mtumishi, huyu ndio atakayeweza kukusaidia katika maisha yako. Pata msaidizi. Wewe tu peke yako dunia imekuzonga, vitoto vinapita vinalia huku na kule, matatizo kazini, unasemwa mara umesimamishwa kazi, madeni mtaani hayaishi na nini. Basi wewe usisubiri mpaka ufilisike ndio umtafute mtaalam, tafuta ukiwa bado na uhai. Na ndio sababu huwezi ukatafuta mambo haya, ndio maana wakazania vijana, kwa sababu unapofikia uzee kidogo unakuwa mambo mengine unakuwa huwezi zile heka heka. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, endelea kufuatana na mimi katika vipindi vijavyo, upate elimu ya dunia na upate elimu ya kesho akhera, ili ukae vizuri kwa amani na salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.